Baada ya kuchukua mapumziko ya wiki moja, kikosi cha wanakamati 10 cha mazungumzo ya maridhiano kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya kilirejea tena kwa mkutano mwingine wa mazungumzo Jumatatu. Wenyekiti, kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah pamoja na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi aliyekuwa anashikilia nafasi ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka aliye safarini ughaibuni, wakianza kwa kuwakemea wanaoendesha kampeni dhidi ya mazungumzo hayo.
Recognize their rights to the freedom of expression, but whatever other Kenyans say out there will not in any way determine the discourse of the engagements in this room. And we will work ignoring all the other noise.
Communication from this committee shall only emanate from the leadership, that is the delegation leaders and perhaps their deputies, and the communications secretaries in the secretariat.
Baadhi ya viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wamekuwa na cheche kali haswa kuhusu kamati hiyo, wakishikilia ni kupoteza muda.
Nothing will come out of these cold talks. But something will come out from this plan that the president has.
We are pleading that tomorrow, as the talks resume, the first agenda should be actually to terminate the talks. Tunasema sasa tuachane na hii mazungumzo. Mazungumzo inatupeleka wapi?
Don't worry when you hear other people shouting in village rallies, purporting to speak either for Azimio or for Kenya Kwanza on these issues. Communication on this dialogue process will come as has been indicated by the leader.
Hadi sasa kamati hiyo haijaanza mazungumzo rasmi, ikingoja bunge la seneti kupitisha hoja ya kutambuliwa kisheria kwa kamati hiyo wiki ijayo.
The Senate is going to consider the matter on Tuesday next week with a view to having it approved.
We have given ourselves a timeline of 60 days, and there are concerns that days are running, but it's good to confirm to the country that those days will start counting when that motion is also formally adopted by the Senate.
Kamati ya mazungumzo ya maridhiano sasa itakuwa inachukua mapumziko mengine hadi Ijumaa wiki hii kupisha kamati ya kiufundi kuendelea kuainisha masuala ya mazungumzo, huku wakiwataka wanasiasa kukoma kukemea kamati hii. Emmanuel To, KTN News, Bomas, Nairobi.